Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwendelezo tena wa Tanasha Donna Oketch kwa sababu ameweza kuruhusu maswali tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram. Wanamuuliza maswali afu naye akawa anajibu. Wanamuuliza hivi ni sivyo na mahusiano gani na nani, ipi yako inatoka lini, unafanya nini na nini, unajua zile, akawa naye anajibu, anajitahidi kujiweka karibu na mashabiki zake. Ni kitu kizuri sana. Mashabiki zako wanakuwa wanajua kwamba Tanasha huwa anajibu, yuko vizuri sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kujibu maswali tofauti tofauti. Unasikia kwamba huyu hapa anamuuliza kwamba no question, lakini ni mwanamke ambaye anajielewa sana. Unasikia kwamba no question, I love you. Anasema I love how you don't mind who are hating you, but uko busy, you are a strong woman. Akasema kwamba watu wakikudharau, wakikutukana na kutupia maneno, basi chukua, wakikutupia maneno au mawe, chukua mawe yao hayo na ukajengee empire yako, inshallah usiteteleke. We are just kama no question but just to let you know, no one love you, no okay, no one love you like me. Anasema kwamba love you too. Anasema kwamba have you another business tofauti na mziki? Una biashara nyingine tofauti na mziki? Because naona mziki hauendi dada. Yeye akaja kusema kwamba music till the day I die. Hawataelewa sasa hivi but God's time, kwamba God's time will all make sense, kwamba sasa hivi kama vile hamuelewi nachokiimba, labda hamnielewi, ndio maana mnaona kama vile mimi napoteza muda, lakini anasema kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, nitaimba mziki mpaka nakufa, sina biashara nyingine, mziki tu mpaka nakufa. Kwa sababu anasema kwamba una biashara nyingine tofauti na mziki, maana unaona kama vile mziki hauendi. Anasema kwamba where was Mood video shot? Anasema Lagos in Nigeria. Mood imeshutiwa Lagos katika nchi ya Nigeria. Anasema kwamba how do you manage being a good mother to your son and hard working? Kama unawezaje kuwa mlezi bora kwa mtoto wako lakini pia ukafanya kazi kwa bidii kama unavyofanya. Anasema kwamba sio rahisi, lakini Mungu, God is taking good care of us. Akamshukuru Mungu, akasema kwamba Mungu, sio rahisi kwa kweli kufanya vyote kwa wakati mmoja, kuwa mama lakini pia ukafanya kazi. Lakini anasema kama sio rahisi sana kikweli, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu anatusaidia. Wanasema kwamba send money, akasema ha, send your M-Pesa number. Tanasha huyu hapa anasema kwamba nitumie hela, afu Tanasha akasema kwamba he, basi nitumie M-Pesa namba yako. Anasema kwamba would you support upcoming artist with nothing on his name? Kwamba je, unaweza kusaidia mtu yote ambaye ni upcoming artist ambaye hana jina? Anasema kwamba as long as the music is good, has a global feel, yes, naweza kumsaidia. Anasema can you drop video straight going forward until the YouTube account grow bigger? Anasema kwamba noted, kwamba unaweza kaendelea kuwa unatoa video tofauti tofauti kila muda kila wakati mpaka YouTube yako iwe kubwa. Maana yake sasa hivi inaonekana subscribers alionao ni wachache, kwa hiyo inabidi apambane kutoa nyimbo nyingi zaidi na zaidi ili YouTube yake iwe kubwa zaidi. Tanasha akasema kama noted. Anasema kwamba when are you coming Canada? Anasema kwamba get a lot of this from Canada. Canada what's good? Your girl coming? Oh na oh no, okay. Anasema kwamba what's your plan for 2022? Plan yako ni ipi mwaka 2022 and what you are planning for your project to reach international? Anasema kwamba the goal has always and will always be there, kwamba lengo langu mimi ni kufika mbali, naamini tu wakati wa Mungu ndo wakati sahihi mpaka pale muziki wangu atakapoelewa. Anasema kwamba no question, just want to say that you raised a banger. Love you mami. Anasema kwamba tell them love out. Anasema kwamba I'm trying calling you, call me back. Anasema kwamba I'm coming, incoming call Baraka Jacuzzi, okay. Anasema kwamba where do you get the platinum bronze beds? Say, okay. Unasema kwamba you are winning and that's all I couldn't want for you. Anasema thank you, I love you. Anasema kwamba wewe ni mwanamke mzuri bana, mpambanaji, uko vizuri sana. Anasema kwamba can you date me cause you look single? Akaweka akafikiria sana. Anasema kwamba why aren't you working on your YouTube account or contented with current views subscribers? Anasema yes, I'm working on it. I hear you, nimekusikia.
As for being content, honestly speaking, I have had more views in a short time, but this was while I was creating music that was not truly me. I'm no longer paste just okay. Maanake hapa nimemuelewa anachokisema kwamba afanye muziki ambao ni mzuri ambao utasababisha wanapata views wengi na subscribers, lakini anasema kwamba views nilikuwa napata kipindi kile ambacho nilikuwa sijajielewa, kwa sababu unajua sasa nakwambia sound yake imebadilika. Kwa hiyo watu zamani ule muziki waliokuwa naimba walikuwa wanapata views wengi, lakini this time amebadilika muziki, pia na watu wamepungua, lakini baadaye watakuja muelewe tu. Anasema they are also very important, na ni muhimu sana kiukweli kufanya hivyo anachokiongea. Some songs take time to grow or grow after a month or a year. My streams and growing a lot. I'm super content and happy with the stage I'm at with my music. Love my growth. Sometimes I want more and more, but we stay trusting the process and God's timing. I'm confident that my sound will reach to the world one day. Huyo ni Tanasha Donna Oketch. Kwa anasema kwamba yeye hana wasiwasi, na kwa sababu mtu anapobadili sound kutoka sound nyingine aliyokuimba mwanzoni kuna sound nyingine, mara nyingi anakuwaga views kwa pata inakuwa ni kazi, lakini kwake yeye kidogo at least anashukuru Mwenyezi Mungu, anawapata hata views ambao ni wachache kwa sababu sound amebadilisha. Wanasema kwamba you are a queen and that's why I love you and I appreciate you. New song please. Wanasema kwamba thank you soon. Wanasema kwamba please be dropping hits back to back. Don't keep your fans waiting too long. Wanasema trust me, I think about this every day. I took time out to rediscover my sound and find myself again. I'm back now. I'm on it. I hear you. I hope you enjoy soon. Wanasema kwamba inspire me a lot, my sister. No caption, bless you T. Wanasema kwamba thank you. Wanasema kwamba we love you, we love your boyfriend. He is so handsome. Tushtue hata na picha moja jamani. We ni anasemaje? Wewe ni mudi, wewe ni mrembo mzuri. Tunaomba tutumie picha ya bebi wetu shemeji yetu tumuone. Tanasha akaja akachungulia. Anasema which artist would you like to collaborate with him in Tanzania we or with her? Anasema kwamba Marioo, where are you? Marioo ndo nataka nifanye naye kazi. Anasema Tanasha girl, you are so hard. Nakupenda sana. Anasema kwamba music or family? Anasema kwamba family first always, thank you God, my family love music, so this sound never be a question. Anasema kwamba Jetime de Fuseki, mambo ya Kifaransa sijui. Anasema kwamba some of this question you all asked are good, but naomba yafanyie kazi kama kweli sisi mashabiki zako natupenda. Anasema because you got a rain. Anasema kwamba do you have a freezer? I send you M-Pesa. Anasema wewe Jeff wewe. Anasema kwamba I love you how you silence. Nakupenda sana ulivyo mkimya. Unasema kwamba kuja Mombasa Donna, Mombasa raha sana. Unasema kwamba love you from USA. My little one is half Italian like you and adores you. Anasema kwamba pass my love. Anasema kwamba jamani Tanasha wewe ni kiboko. Anasema kwamba una miaka mingapi sasa hivi? Anasema kwamba na miaka 26. I'm a global citizen. Anasema kwamba how much do you cost to make mood video? A lot of money. Anasema kwamba I love you Tanasha. Anasema kwamba oh my god, mood video is a frame underrated. Mambo ni mazuri sana. Anasema kwamba Tanasha tunakupenda sana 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 sana. Mungu akuweke. Hizo zilikuwa ni jumbe tofauti tofauti kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo.